Yesu anapenda mtu, Yesu anapenda biashara yako, Yesu anakupenda mwenyewe. Mbinguni utaenda na mtoto wako, mbinguni utaenda na mama yako, mbinguni utaenda na mume wako, mbinguni utaenda peke yako, mbinguni utaenda peke yako. Wacha nikwambie masaa kama haya, mbinguni utaenda peke yako, ukiwa moyo wako ukiwa mgumu, Yesu atakupita, Yesu atakupita, Yesu atakupita. Usiwe mgumu kwa maombi, usiwe mgumu kwa kunena neno la Bwana. Wacha nikwambie, maandiko inasema ya kwamba ukawe mtu hodari, ukawe mtu hodari, ukawe mtu ambaye ako na ujasiri, kuwa na ujasiri kwa maombi, ukawe na ujasiri ukiwa kwa neno, ukawe na ujasiri ukitabiria watoto, ukawe na ujasiri ukitabiria watu wako, ukawe na ujasiri ukinena kwa nyumba yako, ukawe na ujasiri ukinena na mume wako. Mtu wa Tanzania, ende ukawe na ujasiri. Mtu wa Uganda, ukawe na ujasiri ukitabiria watu wako, ukitabiria kanisa lako, ukitabiria nyumba yako, ukitabiria mashule. Umejua ya kwamba hata mashule iko na mashehe, iko na mapepo, watoto wanateseka wakienda mashule, maana wewe mzazi hauna ujasiri, hauna ujasiri, hauna ujasiri. Lazima ukuwe na ujasiri. Rakatadolosokotobayanta, endapakatesatadaya, etepeshikiadadiakaya, endababosokotobadia, ereketetadadisakaya, erepekiadoloskotobaya, erakakakadoya, erepepikidiadada, endabasiakatoskotodaya, erepakuskotobia, erakikikikikikikkia, erakakakikikikikkia, endapoposotadalia, endapapezeketema, endaposo, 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 endapopo, endapata, endapepia, endakadoskata, endapepidakadaya, endapapiziata, endapapoza, endapapiaka, ekia, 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 endakado, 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 endapapapapa. Mutaita sikia, nimetuma kwako. Yesu anakuita Mkamba, Yesu anakuita Baluhya, Yesu anakuita Mjaluo, Yesu anakuita ewe Kikuyu, Yesu anakuita ewe Giriama, Yesu anakuita, Yesu anakutaka by fire, by grace, by grace of God utainuliwa, by grace of God utabarikiwa, by grace of God utajijenga, by grace of God. Yesu ni Bwana, by grace of God utaona pesa, by grace of God utanunua shamba, by grace of God utakuwa na mavazi, by grace of God utaendelea. Uchumi wako lazima upande, viwango vyako lazima vipande, ya maisha yako lazima yapande. Ninarudia, hawatakuweza, hawatakuweza waganga, hawatakuweza washirikina, hawatakuweza maroho zao hazitakuweza, Freemason haitakuweza, mapepo zao hazitakuweza, heresi zao, heresi zao hazitakuweza, huenda simu wao haitakuweza, mipango waliopanga juu yako, mipango waliopanga kwa maisha yako, mipango waliopanga kwa tumbo lako, mipango waliopanga kwa maisha yako. Leo hii Yesu ameamua kukufungua, Yesu ameamua kukutetea, Yesu ameamua kukuokoa, Yesu ameamua, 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 Yesu ameamua kukuokoa, kukulinda, kukuponya. Yesu ameamua kukuokota. Yesu ameamua hilo kaburi si lako, hilo kaburi si lenu, hilo kaburi si la kwako. Bwana anatawala, Bwana anastahili, Bwana anaweza. Yesu anaweza, Yesu anastahili, Yesu ako na mamlaka na nyumba yako. Yesu ako na jambo jipya ndani.
Maisha yako. Yesu anakuita wewe leo. Hatutaki watu 10, tunataka mtu mmoja akaweze kujua Yesu, akaweze kukombolewa, akaweze kuokoka, ili tukaweze kuweka shetani hasara, tukaeke mchawi hasara, maana